Na michezo, karibu tupite viwanjani kwa yaliyojiri leo Ijumaa ya Juni 23, 2023. Mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, katika mwendelezo wa kupangua vikosi, klabu ya Simba imemwaga rasmi kiungo Jonas Mkude baada ya kudumu kwa takriban miaka 13 ndani ya klabu hiyo. Pia Simba imeachana na kiungo mkongwe Erasto Nyoni baada ya mkataba wake kumalizika, pamoja na golikipa Beno Kakolanya anayehusishwa kujiunga na Singida Fountain Gate na kufanya idadi ya walioachwa na klabu ya Simba kwa ujumla hadi sasa kufikia 10. Nayo Coastal Union ya Tanga imeachana na wachezaji 6 hadi sasa, akiwemo Yusuf Athmani aliyekuwa kwa mkopo akitokea Yanga, huku Azam FC ikimwongeza mkataba wa miaka 2 kiungo James Akaminko kuendelea kusalia Chamazi hadi 2026. Na matawi zaidi ya 200 ya wanachama wa klabu ya Yanga yanataraji kushiriki mkutano mkuu wa klabu hiyo utakaofanyika kesho Jumamosi Juni 24 saa 1 asubuhi katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Mkurugenzi wa wanachama wa Yanga Haji Mfikirwa amesema maandalizi yamekamilika na wanachama wataingia mkutanoni wakiwa wanazijua ajenda 11 ambazo rais wa klabu hiyo ataziwasilisha katika mkutano huo. Huu ni mkutano wa pili tangu klabu hiyo iwe na mfumo mpya wa uendeshwaji. Wa kwanza ulifanyika Juni 27, 2021 na mgeni rasmi wakati huo alikuwa ni rais mstaafu wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete. Sasa tujibu ya swali letu la jana lililouliza Diego Cocca alikuwa kocha wa Mexico kwa muda gani? Na jibu ni Cocca alikuwa kocha wa Mexico kwa miezi 4 tu, akicheza jumla ya michezo 7 pekee. Na kati waliopatia swali kupitia ukurasa wa Instagram ni pamoja na Obina Michael, Mkwera TZ na Dre Mais. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inayouliza Asamoah Gyan amestaafu kucheza soka akiwa na umri gani? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao ya kijamii ya East Africa TV. Majibu utapata Jumatatu hapa kwenye dondoo za michezo. Kwingineko, timu ya taifa ya mpira wa kikapu ya Tanzania The Tanzanites leo Juni 23 itaumana dhidi ya Sudani Kusini katika mchezo wa kutafuta mshindi wa tatu katika mashindano ya kimataifa ya FIBA ya kuwania kufuzu African kwa kanda ya 5 inayopigwa katika uwanja wa ndani wa Benjamin Mkapa. Mchezo huo ni wa kisasi kwani timu hizi zilishakutana katika mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi na The Tanzanites ikapoteza kwa kuchapwa alama 56-46. Mchezo wa fainali ya michuano hiyo sasa utazikutanisha timu za Rwanda dhidi ya Burundi. Na kocha Jose Mourinho ametangaza kujiuzuru nafasi yake katika bodi ya ushauri ya shirikisho la soka barani Ulaya UEFA baada ya kufungiwa mechi 4 za michuano ya Ulaya kwa kosa la kumtusi mwamuzi Anthony Taylor kwenye fainali ya ligi ya Europa. Na Saudi Arabia imetangaza kujiondoa kuwania nafasi ya kuandaa michuano ya kombe la dunia ya mwaka 2030 baada ya kuona kuwa haiwezi kushindana dhidi ya maombi ya nchi za Hispania, Ureno pamoja na Morocco. Na kinda wa Manchester United Mason Greenwood kwa mara ya kwanza jana ameonekana akifanya mazoezi ya soka tangu alipowekwa kizuizini kwa kesi ya unyanyasaji dhidi ya mpenzi wake. Kwenye touchline leo tunaangazia mkutano mkuu wa klabu ya Yanga utakaofanyika kesho Jumamosi Juni 24.
Bwana, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said amewatoa shaka wana Yanga na kuambia kwamba klabu yake imejipanga vizuri chini ya uongozi wake. Kwa wachezaji ambao wanatoka, ana nafasi kubwa ya kuwasajili wengine ambao wana uwezo mzuri zaidi kuja kuibakisha Yanga kuwa na makali yake. Na hii ni siku moja tu kuelekea kwenye mkutano mkuu wa wanachama ambao utafanyika Jumamosi ya kesho Juni 24, 2023 kwenye ukumbi wa mkutano wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere uliopo jijini Dar es Salaam Posta. Kwa hiyo wana Yanga, rais wao amewatuliza pressure na kuambia licha ya uvumi kwamba wachezaji watatoka, Nabi ameshatoka, lakini still ana nafasi ya kusajili wengine. Mengi zaidi usikose kufuatilia EATV hapo kesho kwa ajili ya kupata update ya kila kinachojiri kwenye mkutano mkuu wa wanachama wa klabu ya Yanga.
Na kwa leo tuliokuletea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia tufuate kwenye mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.